Zikiwa zimesalia siku 63 Wakenya wajitose kwenye uchaguzi mkuu.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum.
Naibu wa Rais William Ruto alipuuzilia mbali uwezekano wa kutokea wizi wa kura mwezi Agosti mwaka huu.
Ati kuna kitu inaitwa deep state, ati kuna kitu inaitwa system. Mimi nataka niwaambie, kama kungekuwa na deep state na system, mimi ningewaambia. Unanielewa? Na mtu wasiwauzie uoga ati nyinyi kwa sababu nyinyi ni watu mmekaa namna hii namna hii, lazima mfuate hivi ili mkuwe watumwa ya watu wengine na maslahi yao.
Kando na hayo, naibu wa rais alimsuta kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kwa kudai hana uwezo wa kuongoza taifa hili, akitaja ajenda zake kuwa zile za viongozi wa jadi na kuongeza kuwa Mkenya wa sasa anaandamwa na matatizo mengi kama vile kukosa ajira.
50 years later, 60 years later, mnataka kuniambia shida zetu bado zile ni zile za 1963? Bado kuna watu wajinga hapa Garissa? Kuna mtu mjinga hapa kwa hii Garissa yenu? Si watu wote wamesoma? Si watoto tumewasomesha? Si wako na certificate hawa wengi, wako na diploma, degree na wengine. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara.
Katika kongamano na wakazi wa Garissa, aliombwa ikiwa atanafasika kupata uongozi wa nchi ajaribu kuangazia swala la uhaba wa maji, matatizo ya ardhi na kukomesha visa vya mauaji ya kijinai.
It's about the livestock marketing board. It's something that we are feeling is a gap missing. And also the issue of harnessing rainwater, because we get a good rain and 70% of the rainwater end up in Tana River.
Zablon Macharia, Undugu TV.